Mnyama hapa Mulava Mwailisho Boy Shombo Shombe Shula Mama Samboy Mfalme wa Kusini Mr. Keki, au sio? Ila leo na furaha sana kuona Mheshimiwa Nape karudi tena kwenye uongozi yani. Yaani kwanza nilishtuka tu kuona ni ile mtandaoni kuona zile posti zinaendelea. So kwa mwisho wa siku sikuamini. Lakini pia nilikuwa naamini kwa sababu najua ni kwanza kabisa ni mtu ambaye wa kusini, mi ni mtu wa kusini. So kwa hiyo ndugu yangu, baba yangu unajua, so kwa hiyo ni kitu kikubwa kwanza ambaye nilikuwa na binafsi nilikuwa nategemea inaweza ikarudi. Unajua kwa sababu kama wange tuna maono hivi. Unaona, ndio maana ni ule ukaribu mpaka ikatokea zile purukushani kile miaka kadhaa nyuma iliyopita. So kwa sababu tu ya mapenzi na kwa kuamini kwamba ana uwezo mkubwa sana, afu kwa nini imekuwa hivi? Lakini Mungu si Asmani, Mheshimiwa Rais Mama Samia akamrudisha tena na furaha sehemu kama ile, mfano swala kutolewa bastola, yaani ni tukio kubwa sana ambalo siwezi kulisahau, na sehemu kubwa sana nikipita, hata mtu anaweza asikumbuke vitu vingi, vingi sana, lakini akakumbuka ile tukio, unaona. So kwa hiyo sio jambo la kawaida, kwa sababu kwa nchi yetu ya Tanzania haiwezi kutolewa bastola hadharani. So kwa hiyo mwisho wa siku nikikumbuka swala la kutolewa bastola, na yeye pia alikuwa anapigania haki, unajua haki yake. So na leo Mungu si Asmani amerudi, kwa hiyo ni jambo la heri sana. Mkali nemjua mimi hata alipokuwa ananiambia kwa mara ya kwanza naoa, nikaona fresh, jambo la heri, yani sikuweza kumpinga kwa sababu ni mtu mchekeshaji. Kuna jambo anaweza akaongea kikomedi au kimasiala, alafu ukachukulia pia masiala, lakini mimi alivyonifikishia taarifa ya swala la kuoa, nikaona kweli yuko anaongea kabisa, ile yuko real, hataki kutania na anaoa na kweli, kwa sababu mpaka mimi nipeleka barua, nipeleka mahali hivyo, ndo tarehe 16 hapo ndo tunaoa kabisa, anakaa anaanza majukumu na anaanza maisha mapya mengine ambayo hakuwahi kuyaishi. Kwanza ni hapa mwenyewe inabidi tu nigeuke chapu kwa haraka da, kwa sababu ni harusi yenyewe ni Jumapili ijayo. Kwa hiyo ni ndugu yangu, lazima nimsapoti, na kitu ambacho hawakijui mimi ndo ni mshenga, unajua wale wa hiyo ndoa yenyewe, unaona, mimi ndo nipeleka barua, mimi ndo nipeleka mahali tukala pa. Mimi sijawahi kuoa, kwa hiyo sijui taratibu za kuoa au sikupeleka mahali na kwaje kwaje. Mwisho wa siku tukaandaliwa chakula, nikashangaa binafsi, lakini tukala fresh, tukapa mpunga wao, ndio sasa tunaoa hivyo fresh, yani jambo la heri pia, kwa sababu unajua ndoa ndio nakwambia edit, mimi sijui, mimi sijaoa, sema hata pete ya uchumba sina, na hata hapa nimeongea kuhusu swala la harusi ya ndugu yangu mgali wenu, nilikuwa surprise kuona sipopeka mahali tunakula chakula, kwa sijui hata mambo ya ndoa na sijawahi kufikiria. Huu mwaka 2022 na imani nitafanya comedy, yani na imani nitafanya comedy soon as possible. Pia nitafanya hata movie, yani mipango ipo hivyo, ipo katika mstari wangu ambaye niliufikiria kwenye mwaka 2000